Chakula cha matunda, machungwa na nanasi, papai na maembe, hutengeneza damu. Matango na tikiti zinasafisha figo. Parachichi ni tunda, husafisha ubongo. Parachichi ni tunda, husafisha ubongo. Mpenzi, ninaomba leo ufanikiwe katika afya yako, na Mungu atukuzwe, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula. Hewa na maji safi ni hitaji la mwili, kufanya mazoezi, kupunguza magonjwa, na chakula cha ndizi hupunguza unene, vitunguu saumu na mboga za majani, vitunguu saumu na mboga za majani. Mpenzi, ninaomba leo ufanikiwe katika afya yako, na Mungu atukuzwe, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula. Tajiri bila afya, huyo ni masikini. Hivi ndivyo ilivyo na kwa wafanyakazi, taifa la wagonjwa, nani ataongoza? Twazidi kukuomba Yesu, tupe afya. Twazidi kukuomba Yesu, tupe afya. Mpenzi, ninaomba leo ufanikiwe katika afya yako, na Mungu atukuzwe, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula, na mwili haujengwi kwa nondo na kokoto, bali ni kwa chakula kile unachokula.
Je, mzazi, mwili wako umejengwa na chakula? Na
Yesu atakuja kuchukua wateule wake waloishi maisha bila dhambi. Karibuni wanangu nyumbani, ninyi mliopendwa na Baba. Tazama ya kale yamepita, tazama nafanya mapya.
Tena.
Wakili.